Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu waandishi, kwanza niwashukuru kwa kufika kwa tangazo fupi, na nashukuru pia kwamba mmeitikia wito wangu. Ninachokutaka kukizungumza leo ni kumhusu Bwana Polepole. Bwana Polepole anatuhumu kwamba tume ya uchaguzi, NIDA na polisi wanashirikiana, wana mpango wa kuiba kura. Ninachotaka kusema kwamba Polepole huna haki ya kuyasema hayo. Huna haki. Kwa sababu unasema, unalaumu mfumo ambao wewe ni muasisi wake. Sasa wakati ule ulipokuwa juu unaasisi mambo kama haya, haiingii akilini kwamba ulikuwa hujui madhara yake. Ninachotaka kukwambia, mfumo huu ambao wewe ni kichwa chake, kuanzia 2019 pale mlipochukua viti vyote vya serikali ya mtaa, na 2020 mkachukua majimbo yote, mkaacha matatu, kwamba ushauri wako ulikuwa ni ushauri dhaifu na ushauri kwa mtu ambaye sio mwanasiasa na hukuielewa siasa, na wote hamkuelewa siasa, kwa sababu ulipoingiza wazo hili, kama mngekuwa na akili ya kisiasa, mngeangalia kwa mapana yake utendaji wa tume ya uchaguzi, utendaji wa NIDA na utendaji wa vyombo vya usalama. Lakini kwa sababu nyinyi mlikurupuka, au wewe ulikurupuka upendeke kwamba umeweza kubuni mfumo ambao umewapa Chama cha Mapinduzi ushindi wa jumla, unaonekana hujui, wewe sio mwanasiasa. Wewe umekulia katika NGO, vyama vinavyofanya siasa lakini havitaki kushika madaraka ya kisiasa. Sasa nikwambie kitu kimoja Bwana Polepole, wakati unatoa wazo hili uliangalia engo gani? Kwa sababu wazo lako lilizaa taharuki kubwa, na hata hii hali ambayo leo inaonekana, mwamko, mwitikio, shamra shamra za uchaguzi zimepoa. Hii ni kwa sababu yako wewe. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020, Watanzania walio wengi wamesema sasa sisi kushiriki siasa, kushiriki chaguzi, basi kama mwendo wenyewe ndio huu. Na hivi unavyoona sasa hivi mwelekeo unaoonekana katika Watanzania 100, 10%, 50% wamechoshwa na hawataki kabisa. Kama ukirejea yale uliyoasisi wewe, 50% ya iliyobakia wanajikokota kwa sababu wao wana mapenzi zaidi na siasa. Lakini Bwana Polepole umewaumiza Watanzania sana, umeiumiza nchi sana. Hebu fikiri, ambapo wewe mwanzo hukuyaona na wenzio waliofuata ushauri wako hawakuyaona. Mmepata ushindi wa jumla wa viti vya wabunge, mkapeleka bungeni. Mmefika bungeni mkakutana na kikwazo kwamba bunge haliwezi kwenda mpaka pawepo na kambi ya upinzani ndani ya bunge, jambo ambalo kwa ushindi wenu kambi ya upinzani ilikuwa haipo. Kwa hiyo peke yake hichi, peke yake wewe hukupaswa kuwa msemaji na mkosoaji wa mchakato wa uchaguzi. Hukuwa msemaji kama unajua, kwa sababu wewe umeidhalilisha nchi na umekidhalilisha Chama cha Mapinduzi.
Kuona kuna watu ambao hawafikiri, hawaoni, hawasikii. Kwani wapinzani walikuwa wasemi? Wanasema. Lakini wewe ulikuwa mmoja wa watu walikuwa ukikebehi mawazo na matamko ya vyama vya upinzani. Mwisho wake mkakwama. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba sasa Chama cha Mapinduzi cha kwako wewe, cha wakati wako wewe na serikali yako wewe unaiamini wewe, mkatumia nguvu kubwa kuingiza upinzani nje ya uchaguzi, nje ya utaratibu. Kwa sababu wale wabunge 19 uliotoa, nadhani utakuwa na mapendekezo umeyaratibu wewe ya kuwarubuni wabunge wanachadema, wagombea ubunge wa Chadema mpaka wakakubali wakaenda bungeni na kuapishwa. Ile ilikuwa umeidhalilisha CCM na umeidhalilisha taifa. Hupaswi, huna upaswi. Labda uambie Watanzania nguvu mliotumia kuwapata wabunge wa upinzani 19 mliowapa shilingi ngapi? Maanake haiwezekani wabunge wale ambao washatangazwa wameshindwa halafu waonekane tena wako bungeni na hamkutangaza. Wabunge wale wamerudi tena bungeni kwa kula ngapi walizopigiwa? Wameshinda shindaje? Wamepata pataje kula za kuwawezesha wao kuingia bungeni? Bwana Polepole, nchi na siasa haviendi kama NGO. Siasa haiendeshwi kwa madai. Siasa inaendeshwa kwa hoja. Siasa inaendeshwa kwa agenda. Kwa hiyo bwana Polepole, na ndio maana hata uchaguzi ule wa mwaka 2020 ambao mlishinda haukuwa na hoja za kimsingi, haukuwa na ilani ya uchaguzi, haukuwa na sera, ni jazba tu nitawala. Sasa bwana Polepole, leo unasema Watanzania naomba samahani, mimi nimekosea. Unajua Watanzania wavumilivu sana. Watanzania wavumilivu sana kukuvumilia mtu kama wewe kwa hasara na fitna ulioingiza nchini. Nchi umeingiza katika hasara, umepandikiza fitna ambayo mpaka leo fitna ya mawazo yako kwa mujibu wako wewe mwenyewe bado Watanzania wanaumia, na hatujui mahudhurio yatakavyokuwa katika mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa, kuanzia ngazi ya ubunge, ngazi ya madiwani na hata ngazi ya rais. Haya yote umeyatengeneza wewe. Itachukua muda. Na hii nikwambie bwana Polepole, huu uliofanya wewe, ulioshauri wewe, kama ulikuwa unasikia kuna neno linaitwa ufisadi, wewe ni fisadi na huu ni ufisadi. Wewe ulitaka kuwa watu labda watu wavaane mwilini, lakini bahati nzuri Watanzania hawako hivyo. Watanzania wanajua uvumilivu, Watanzania wanasubira. Lakini kama sio subira na uvumilivu uliojengwa kwa miaka takriban 60, 2020 nchi ingechafuka. Kwa sababu kuna watu walikuwa wameshinda kabisa, wameshinda kabisa, wameshinda, lakini mkamtangaza mtu ambaye hakushinda na mkawafukuza walioshinda, halafu mkatoka kifua mbele kwamba CCM inapendwa, wakati wewe mwenyewe unajua kwamba CCM kwa wakati ule haikupendwa, haikuwa na mvuto. Kwa hiyo fikiri mara mbili haya maneno unayozungumza. Kama usingekuwa uzembe wa kwako kuto kujua baya na zuri, haya maneno yalikuwa umpe mtu mwingine aseme, lakini sio wewe ambao wewe ndio umechakata mchakato huu wa wizi wa kula, kuzuia mikutano ya kisiasa. Leo vyama vimeachiwa huru, vimeachiwa huru kuandamana, Vimewachia uhuru kufanya mikutano. Ni vyenyewe tu havisikii kufanya mikutano, lakini fursa ya mikutano ipo, fursa ya kutangaza sera ipo, ambapo wewe uliikataza na ulishauri ikataliwe na serikali wewe ulioshiriki chama ulioshiriki kukiongoza. Halafu leo unasimama unailaumu tume. Tume hapo inaingia wapi? NIDA hapo inaingia wapi? Kwa hiyo wewe ndio uliasisi. Wewe ndio uliasisi. Kama ulivyokiri mwenyewe, unavyokiri mwenyewe, wewe ndio uliasisi hayo yaliyofanyika, kwamba mchakato wa tume, mchakato wa NIDA na vyombo vya usalama ukae pamoja, CCM kushinda. Na badala yake mmeitia aibu CCM. Mmeitia aibu ndani, mmeitia aibu kimataifa, na mmeitia hasara sana nchi. Sasa sisi nani, Polepole jua, nyamaza. Nyamaza Polepole, nyamaza, huna haki. Watanzania sio wazembe. Watanzania sio kama hawajui. Watanzania sio kama halikuwa hawaoni. Watanzania sio kama walikuwa hawasikii. Wanasikia, wanaona, wanajua nini kilichotokea. Sasa wewe unapotaka useme, si msemaji, si mtu wa kutuhumu. Wewe ni mtuhumiwa wa uchaguzi, na wewe ni fisadi wa kisiasa. Na sijui umetokea wapi. Lakini mimi naona umezuka zuka, umezuka zuka tu kama uyoga. Halafu leo unaonyesha wewe una uchungu sana na Chama cha Mapinduzi. Wewe wacha wewe, wacha wewe bwana, wacha. Na ifike mahali kuna viongozi wengine hawafai. Kuna viongozi wengine kama kina Melkizedeki, hana mwanzo, hana mwisho, hana baba, hana mama. Polepole umetoka wapi? Chanjo zako za siasa wapi? Umezaliwa wapi? Umesoma wapi? Mimi ukiniuliza mimi nitakwambia. Nitakwambia kuanzia babu yangu mimi, babu yake nitakwambia. Na kaburi lake nitakwambia na nitakuonyesha. Wewe mwenzetu wapi? Una uchungu na nchi kutoka wapi Polepole? Mbona hatukujui? Mbona hatukukuona? Unazungumzia nyuma ya pazia, sema wewe wapi? Wewe kabila gani? Umetoka nchi gani? Umesoma wapi? Shule yako ya kwanza wapi? Umezaliwa wapi? Hospitali ulizaliwa wapi? Kijiji ulichozaliwa wapi? Tunajua. Tunajua sisi Watanzania Polepole tunajua. Tunakuangalia tu. Lakini tunajua. Tunajua kila kitu. Tuone A to Z tunajua. Na Watanzania wavumilivu. Watanzania wavumilivu. Watanzania tunaweza kuwavumilia watu. Lakini kwa hili bwana Polepole, hustahili. Hustahili, hustahili kusema lolote chochote. Kwa sababu wewe ndio umefikisha nchi hapa. Wewe ndio umefikisha serikali hapa. Na wewe ndio umetia aibu CCM kwa mawazo yako. Nyamaza Polepole. Asante sana.